Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naelezea wema ambao mtu amejitolea eneo katika wakfu kabisa, kaliandika eneo hili ni wakfu, ambalo eneo hilo ni wakfu, na wakfu tunavyojua eneo kama hilo limeshatolewa huwa halirisiwi. Eneo kama hilo linapotolewa la wakfu huwa ni la kujengewa misikiti au madrasa au markazi, yani ni yale mambo ya hairati ambayo yanatakiwa yafanyiwe pale. Lakini kinachosikitisha sana, baada ya mhusika kuwa haonekani tena, ameshaondoka, ameshafika mbele ya haki, wale washughulikiaji waliokabidhiwa ile pale, wanaolifuatilia lile, basi wao wanafanya mambo yaliyokuwa sio. Kwa kweli huo sio wema. Aliyejitolea alijitolea kwa nia safi na alikuwa na uwezo yeye wa kutaka kupauza pale, lakini alijitolea kwa nia safi na kutaka kufanya masuala mengine. Sasa hawa waliolishughulikia wanaanza wao kufanya filigisu zao, ile lengo lililokusudiwa pale halifanyiki. Kwa kweli huu sio wema, na wanapokuwa halifanyiki lile lengo, wanaanza kugombana wao kwa wao, ili lile eneo wanakuwa wanavutana. Wengine wako tayari waliuze, walikate viwanja kwa baadhi ya maslahi yao. Kwa kweli hili linalofanyika hapo sio wema, kwa sababu kile kilitolewa kwa niaba ya wakfu. Sasa unaposema nikikate kiwanja au nifanye nini jengine lolote, ule sio wema na sio lililokusudiwa. Sasa mvutano ule unakuja, hawa wanaotaka walikate viwanja wanavutana na hawa, bwana, hili eneo limetolewa, tunataka tujenge madrasa, ili wapatikane watu waanze kufanya madrasa yao pale na msikiti, watu wapate kufanya ibada. Lakini sasa mvutano unaokuwepo pale inakuwa hapaeleweki wala hapaelewani. Ina maana zogo linalokuwepo pale na kile kitu kimetolewa kwa wema kabisa, sasa wale wanaanza kugombana, kuumizana, na pengine baada ya pale ule uongozi ule unaondoka. Kwa kila kiongozi anayekuja pale huwa anakaa anataka kuweka sawa, hawafahamiani, kwa sababu eneo lile wakati limewekwa wakfu kuliuza inakuwa ni gumu, japo wao wanataka waliuze walifanyie wanapotaka wao, lakini ile inakuwa ni vigumu kwa sababu limefika katika eneo la sheria kabisa, linajulikana ni wakfu, na wakfu vile vile huwa hairisiwi, huwa lile lengo lililotakiwa ndio huwa linataka lifanyiwe. Sasa kwa kweli wale wanapoparaganyana pale wakawa hawafanyi kile ambacho kinahusika, kwa kweli ule sio wema, na yeye mwenyewe alitoa lile suala kwa wema kabisa na kwa nia mzuri ili kuendeleza dini iende mbele. Lakini sasa hawa wanapojiparaganya vile inakuwa sio wema, na hatima yake sasa inabakia sasa malumbano, kulumbana. Baada ya kulumbana, wengine wanaumizana, wengine wanashtakiana. Lakini sasa baada ya kushtakiana ndio inakuja kujitokeza sasa kama kumbe hii nyinyi eneo mnalolikaa hapa sio la kisheria hivi mnavyotaka kufanya. Ina maana wale wanashindwa wanaotaka kuliuza lile eneo, lakini wana wakishindwa au waliokuwa pamoja wanataka kufanya yale mambo ya kujenga pale yale madrasa, misikiti, markasi, sawa, wanapewa lile, lakini vile vile baada wakirudi huku inakuwa bado mzozo unaendelea. Kwa kweli hii sio wema. Kitu kinapotolewa ambacho kimeshaekwa mujibu wake, hii ni wakfu, basi jamani, tuwe tuseme na moyo wetu, tuseme na nafsi zetu, tusigeuke geuke katika nafsi zetu kutokana na tamaa za kilimwengu. Ile bwana yule alijitolea ni wakfu kwa wema wake, na sisi vile vile tunatakiwa tulisimamie lile kwa wema, ili tupate ile fungu ambalo la Mwenyezi Mungu kusimamia pale, na sisi tunakuwa hatukosi kwa wema huu. Lakini sasa kwa kweli inafika hadi mpaka watu kugombana, mpaka kuhasimiana, mpaka kufika watu hawasemi, watu wanafikishana mahakamani, na wakifikishana mahakamani kwa kweli Mungu anasimamia, linarudi lile eneo linakuwa ni vile vile wakfu, lakini bado linakuwa na malumbano mpaka pakisimama ile sehemu kujengwa hayo madrasa au kujengwa msikiti, ni kwamba kazi kubwa sana imepita na malumbano Na watu wengine wameshapoteza maisha kutokana na zile roho zao mbaya walizoziweka za nafsi ya tamaa. Sasa kwa kweli huu sio wema. Tunatakiwa kila tunapokaa tuwe na hofu, na vile vile kinachotolewa kwa wema ina maana tukifanyie vile lengo lililotakiwa. Nafsi zetu jamani, na roho zetu tuseme nazo, hapa tunapita tu, tuangalie vizuri hichi kitu mwenyewe alikitoa kwa wema kabisa na kukusudia kufanya yale yaliyokusudiwa. Kwa maana hiyo, nyinyi wahusika mliopewa pale yale mambo, msivutane alafu mkajitia tamaa, mkawa mnataka kuyauza yale maeneo mpaka mkafikishana mahakamani, mpaka tena mkanuniana, mkawa hamusemeshani, mpaka yani ikawa hamuombani hata chochote kile. Kwa kweli hii sio wema. Wema inatakiwa sehemu kama ile ilikuwa mukae, mufahamiane, mujuane, tamaa zenu zile muziache na muwe kitu kimoja. Kama mwenyewe mseme bwana, hizi tamaa tuziache, tufanyeni hili jambo la hairati ili sisi fungu letu tutapata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu alikuwa na uwezo wa kuliuza hizi, lakini yeye mwenyewe kajitolea kufanya amali hii ili imsaidie hapa na huko tunakokwenda. Sasa sisi ikiwa tutajigeuza hivi nafsi zetu, tuseme hili eneo tugombane, tuliuze, kwa kweli huu sio wema na wala sio vizuri. Kwa kweli mimi nawasihi binadamu wenzangu, kwa kweli nawasihi sana, tunapoona vitu kama hivi tunatakiwa tuviheshimu, tunatakiwa tuvifanyie ile kazi ambayo iliyokusudiwa, na ndiyo maana tukifanyia ile kazi iliyokusudiwa, yale masuala ndiyo yataenda mbele, yale ya hairati. Lakini tusiwe sisi wenyewe tunavurugana katika jambo kama lile, tunakuwa tunapambana kuwafanyana uhasama, hatusemi mpaka tunafikishana mahakamani. Huo sio wema na sio jambo zuri, kwa sababu lile jambo lilitolewa la hairati, ilikuwa tujipange vizuri na pale pasimame na ifanywe ile hali ilivyo. Baada ya wale kushinda na kurudi tena mikononi ya huku kwa wakfu, ndio ikaanza kusimamishwa msikiti, lakini vile vile bado msikiti ule unakuwa unasimama kwa majungu sana, mpaka na wale wengine wanageuka. Zile pesa zinazotolewa za misaada kujengwa ule msikiti inakuwa yani zina viongozi wengi, na viongozi kwa kweli huwa ni mmoja tu mwenye sauti ambaye anatakiwa huyo awe akizungumza ndo kazungumza, nyinyi mwe chini yake. Lakini sasa kila mtu pale ikiwa atakuwa mkubwa na itakuwa ndio anazungumza pale, basi kwa kweli itakuwa hilo jambo hatutofikia lengo na wala sio wema. Tunatakiwa tujizatiti sana na nafsi zetu, tuseme nazo hizi tamaa zisitufanye sisi zikaenda zikatupeleka pabaya. Wakati hapa pametolewa kwa wakfu, tushirikiane na tufanye lile linalotakiwa. Huu ndio ujumbe hususa, tusiparagane ikabidi hatusemani, ikabidi vile vile mpaka tunafikishana mahakamani, eneo ndio linarudi, ndio panaanza kujengwa, na vile vile bado fitina zinakuwepo. Kwa nini mfanye fitina hizi? Yule mwenyewe kajitolea kwa nia safi, na nyinyi ilikuwa muwe na nia safi. Kwa maana hiyo, hili eneo litakufanywa vile, ni heri yetu sisi sote, na ule wema unaofanyikana utaonekana, kwa sababu wakfu wewe utakaposema vyovyote wewe uuze wakfu, kisheria hauuzwi. Sasa wewe tamaa zako hizo unazojiwekea ni tamaa za bure, na mali ya wakfu haiuzwi na hufanyiwa vile vitu vya hairati ambavyo viko vinafanyiwa madrasa, misikiti na kadhalika, vile vyambo vya heri kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.